Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tunaanza masomo ya kitabu chetu hiki Durusul Lughati al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, masomo ya lugha ya Kiarabu kwa wale wasiozungumza lugha hiyo. Na tunaanza kitabu hiki cha pili, aljuzu thani, juzu ya pili. Tunaanza ad-darsu al-awwal insha Allah. Asema mtunzi Sheikh Abdurrahim, Allah mrahim. Hashimun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anajibu almudarrisu, mwalimu, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kisha anasema Hashim, kaifa haluka ya ustadh, vipi hali yako ya ustadh? La'allaka bikhairin, huenda wewe ni wa khairi, kwa maana huenda wewe ni mzima, ndio maana yake la'allaka bikhairin, huenda wewe ni wa khairi. Almudarrisu, alhamdulillah, alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah. Wa kaifa haluka anta ya Hashim, na ni vipi hali yako wewe Hashim? Waliposema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah, manake hali yake ni nzuri, kwa anamshukuru Allah kwa hilo, anamhimidi Allah kwa hilo. Anasema wa kaifa haluka anta ya Hashim, na vipi hali yako wewe ewe Hashim? Ana uhibbuka kathiran ya Hashim, mimi nakupenda wewe sana Hashim, nakupenda sana wewe Hashim. Ana uhibbuka kathiran, nakupenda wewe sana ya Hashim, ewe Hashim. Innaka talibun dhakiyun, hakika wewe ni mwanafunzi dhakiyun, mwerevu, wa mujtahidun, na mwenye kujitahidi, wa dhu khuluqin, na mwenye tabia nzuri, wa dhu khuluqin, na mwenye tabia nzuri. Wa innaka, hakika wewe, talibun, mwanafunzi, dhakiyun, mwerevu, wa mujtahidun, mwenye kujitahidi, wa dhu khuluqin, na mwenye tabia nzuri. Kwa hiyo amemsifia hapo. Amin Pakistan anta am min alhindi ya Hashim, ni kutokea Pakistan wewe au ni kutokea India ewe Hashim? Kwa maana unatokea Pakistan au India. Amin Pakistan anta am min alhindi ya Hashim. Pakistan katika yale majina ambayo hayakubali kasra, mamnuu min as-sarf. Kwa hiyo imekuja min hapa, imekuwa na fatha, min Pakistana, kama tulivyosoma, kama ulivyosoma kwenye juzu ya kwanza. Amin Pakistana anta am min alhindi ya Hashim, ni kutokea Pakistan wewe au ni kutokea India ewe Hashim? Nasema Hashim, inni min alhindi, kwa hakika mimi ni kutokea India. Inni min alhindi, kwa hakika mimi ni kutokea India. Kisha endelea almudarris anasema, wazamiluka alladhi kharaja ma'aka al'ana min alfasli, na zamili wako ambaye ametoka pamoja na wewe hivi sasa darasani, ahuwa aidan min alhindi, je, na yeye pia ni kutokea India? Zamil ni yule classmate ambaye anasuhubiana naye kwenye masomo, kwa sababu ni masomo, ingekuwa ni kazini pia, kwa ni yule mate wako wa kazini na mfano hivyo. Kwa zamili wako ambaye umetoka naye hivi sasa, ambaye ametoka hivi sasa pamoja na wewe darasani, ahuwa aidan min alhindi, je, naye pia ni kutokea India? Anasema Hashim, la, hapana, innahu min Pakistana, kwa hakika yeye ni kutokea Pakistan. Innahu min Pakistana, kwa hakika yeye ni kutokea Pakistan. Kisha nasema almudarrisu, inna sa'ataka jamilatun ya Hashim, kwa hakika saa yako ni nzuri ewe Hashim. Inna sa'ataka jamilatun ya Hashim, kwa hakika saa yako ni nzuri ewe Hashim. Amina al-Yabani hiya, ni kutokea Japan hiyo saa. Amina al-Yabani hiya, ni kutokea Japan hiyo saa. Anasema Hashim, la, hapana, innaha min al-Hindi, kwa hakika hiyo saa ni kutokea India. Innaha min al-Hindi, kwa hakika hiyo saa ni kutokea India. Kisha nasema almudarrisu, aghaliyatun hiya am rakhisatun, ni ghali hiyo saa au ni rahisi? Ni ghali hiyo saa au ni rahisi? Kwa maana je, ni ghali kwa maana na bei ya juu, au rakhisatun, au ina bei ya chini, bei nyepesi? Anasema Hashim, innaha rakhisatun jidda, hiyo saa ni rahisi mno, ni bei nyepesi mno. Innaha bimi'ati rubiyatin faqat, hiyo saa ni kwa rupia 100 tu, faqat kwa maana ya tu, only. Innaha, kwa hakika hiyo saa, bimi'ati rubiyatin, ni kwa rupia 100, faqat tu, ni kwa rupia 100 tu. Innaha bimi'ati rubiyatin, kwa hii ilikuwa ni mi'atu rubiyatin, rupia 100, mi'atu rubiyatin, lakini imekuja bahi ni herufi ya kutia jarri, kulikuwa bi Bimiati, miati ni mudhafu, maana na kasra moja. Bimiati rubiyatin, rubiyatin ni mudhafun ilayhi, ina kasra mbili. Almudarris anasema kam akhan laka ya Hashim, kam akhan laka ya Hashim, una kaka wangapi ewe Hashim? Kam akhan laka ya Hashim, una kaka wangapi ewe Hashim? Anasema Hashim, li thalathatu ikhwatin, nina mimi kaka watatu. Li thalathatu ikhwatin, nina mimi kaka watatu. Kisha anasema almudarrisu, atullabun hum, je ni wanafunzi wao? Atullabun hum, je ni wanafunzi wao? Anasema Hashim, la, hapana. Innahum tujjarun, kwa hakika wao ni wafanyabiashara. Innahum tujjarun, kwa hakika wao ni wafanyabiashara. Tujjarun ni wingi wa tajirun. Tajirun mfanyabiashara mmoja, kwa wengi tujjarun. Kwa tajirun mmoja, tajirani wafanyabiashara wawili, kwa wengi tujjarun. Vile vile mwanafunzi talibun mmoja, talibani wawili, ikiwa wengi tulabun wanafunzi. Kisha anasema mudarrisu, wa kam ukhtan laka, na una dada wangapi? Wa kam ukhtan laka, na una dada wangapi? Anasema Hashim, li arba'u akhawatin, nina mimi dada wanne. Li arba'u akhawatin, nina mimi dada wanne. Anasema mwalimu almudarrisu, na akhawatin pia, ukhtun ni mmoja, ukhtani wawili, akhawatun ni wengi, dada wengi. Afil hindi hunna alana, je wako India wao hivi sasa? Afil hindi hunna alana, je wako India wao hivi sasa? Nasema la, hapana. Innahunna huna bilmadinati almunawwarati ma'a abi wa ummi, hapana, kwa hakika wao wako hapa bilmadinati almunawwara, katika huu mji almadina almunawwara, Madina yenye nuru, maa abi wa ummi, pamoja na baba yangu na mama yangu. Almadinatu almunawwara ndio ule mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaita hivyo almadinatu almunawwara, Madina yenye nuru, almunawwara yenye nuru. Kwa hiyo hii inakuwa ni sifa na kinachosifiwa, na'tun na man'ut, almadinatu almunawwaratu. Kama vile ukisema qalbun munawwar, moyo wenye nuru, qalbun munawwar, kwa sababu qalbun ni mudhakkar ya kiume, kwa ni qalbun munawwarun, madinatun ya kike na madinatun munawwaratun, almadinatu almunawwaratu. Kwa sababu hapana, wao wako hapa katika almadina almunawwara pamoja na baba yangu na mama yangu. Kisha nasema almudarrisu, atalibatun hunna, atalibatun hunna, ni wanafunzi wao. Je, ni wanafunzi wao? Anasema la, hapana. Innahunna mudarrisatun bilmadrasati thanawiyati, kwa hakika wao ni walimu katika shule ya thanawi. Hapana, la, innahunna mudarrisatun bilmadrasati thanawiyati, kwa hakika wao ni walimu katika shule ya thanawiya. Thanawiya kwa level za huko kwetu ni kama advance, ni kama advance kwa kule kwao ni thanawi, kwetu ni advance. Mpaka hapo mazungumzo yanakuwa yameisha. Kwa yanakuja maswali, tamarinu maswali, tamarinu mazoezi. Swali namba moja, swali namba moja ni swali kutokana na habari hii hapa. Kwa majibu yake hapo kwenye habari anasema ajib anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yafuatayo. Namba moja, min aina Hashimun, ni kutokea wapi Hashim? Kwa mujibu wa habari, Hashimun min al-Hindi, Hashim anatokea India. Namba mbili, ayuhibbuhu al-mudarrisu, je anampenda yeye mwalimu? Mwalimu anampenda Hashim? Kwa sababu naam, yuhibbuhu al-mudarrisu, ndiyo anampenda yeye mwalimu. Namba tatu, min aina saatuhu, ni kutoka wapi saa yake? Min aina saatuhu, ni kutoka wapi saa yake? Kwa mujibu wa habari, bila shaka saatuhu min al-Hindi, saa yake ni kutoka India pia. Bikam hiya, ni kwa bei gani hiyo saa, kwa kiasi gani? Wasema hiya bimiati rubiyatin, hiyo saa ni kwa rupia 100. Hiya bimiati rubiyatin, hiyo saa ni kwa rupia 100. Kam akhan lahu, ana ndugu wangapi? Ana kaka wangapi yeye Hashim? Wasema lahu arba'atu ikhwatin, yeye ana ndugu wanne, kaka wanne, nadhani wanne. Thalathatu ikhwatin, lahu thalathatu ikhwatin, ana kaka watatu. Kam ukhtan lahu, ana dada wangapi? Lahu arba'u akhawatin, ana yeye dada wanne. Aina akhawatuhu, wako wapi dada zake? Akhawatuhu bil madinati almunawwara, dada zake wako almadina almunawwara. Naam.
Namba mbili, dha hadhihi alama, weka alama hii hiyo ya tiki, amama aljumali sahihati, mbele ya sentensi zilizo sahihi. Wa hadhihi alalama, na alama hii ya x, amama aljumali allati laysat sahihatan, mbele ya sentensi ambazo si sahihi. Kwa ile ambayo ni sahihi utaweka tiki, ile ambayo si sahihi utaweka x. Kwa hiyo hapa sasa ni wewe na daftari lako, na daftari unakuwa unaandika kidogo kidogo, unafanya mazoezi na baadaye mkono wako utazoea kuandika, utakuwa mwandishi mzuri wa Kiarabu insha Allah. Namba moja, Hashimun talibun kaslan. Hashimun talibun kaslan, afu na pili akaweka Hashimun talibun mujtahid. Kwa hiyo ukitazama sentensi ya kwanza hii Hashimun talibun kaslan, kwa mujibu wa habari hapana, yeye si kaslan. Hashimun talibun kaslan, Hashim ni mwanafunzi mzembe, hapana, yeye si mzembe. Kwa hiyo sentensi hii ni utawekea x mbele yake, na hii ya pili ni sahihi, Hashimun talibun mujtahidun, Hashimun mwanafunzi mwenye kujitahidi. Hii ya pili iko sawa kwa mujibu wa habari tuliyosoma. Namba mbili, saatuhu rakhisatun, saa yake ni kwa bei rahisi. Saatuhu rakhisatun, saa yake ni kwa bei rahisi. Afu huku sehemu ba, saatuhu ghaliyatun, saa yake ni ghali. Saatuhu ghaliyatun, kwa mujibu wa habari saatuhu rakhisatun. Kwa hiyo hii ya kwanza ni tik, hii ya pili ni x. Namba tatu, saatuhu bi alfi rubiyatin, saa yake ni kwa rupia 1000. Saatuhu bi alfi rubiyatin, saa yake ni kwa rupia 1000. Na sehemu ba sema saatuhu bi mi'ati rubiyatin, saa yake ni kwa rupia 100. Saatuhu bi mi'ati rubiyatin, saa yake ni kwa rupia 100. Hii sentensi ya ba ni sahihi, ni rupia 100. Hii rupia 1000 si sawa, kwa hiyo utawekea x hiyo. Namba nne, akhawatuhu bil madinati almunawwarati, dada zake wako Madina almunawwara. Na sehemu ba akhawatuhu bil Hindi, dada zake wako India. Kwa kutazama hii ya kwanza ndio iko sawa, wako Madina, hawako India. Ya pili itawekea x. Swali namba tatu, taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Andika inna jumlisha huwa. Inna itakapokutana na dhamiri huwa inakuwa ni innahu, ameweka sawa sawa innahu. Innahu, kwa innahu ni inna pamoja na huwa. Kisha chini akasema inna pamoja na hiya. Inna jumlisha hiya inakuwa innaha. Innaha, kwa innaha ni inna na hiya. Kisha kaendelea inna pamoja na anta. Inna pamoja na anta inakuwa innaka. Innaka. Innaka ni inna pamoja na anta. Kisha mbele akasema inna pamoja na anti. Inna pamoja na anti inakuwa innaki. Innaki. Inna pamoja na ana, mimi. Inna pamoja na ana inakuwa innani au inni. Innani au inni. Kwa hiyo nasema innani min Tanzania au inni min Tanzania. Au sema innani uhibbuk, hakika mimi nakupenda wewe, au inni uhibbuk, hakika mimi nakupenda wewe. Kwa innani au inni. Kisha anaendelea sema inna pamoja na hum inakuwa innahum. Inna pamoja na hum, innahum. Kisha inna pamoja na hunna inakuwa innahunna. Innahunna. Kisha inna pamoja na antum inakuwa innakum. Innakum. Kisha inna pamoja na antunna inakuwa innakunna. Innakunna. Kwa innakunna ni inna pamoja na antunna. Kisha inna pamoja na nahnu inakuwa innana au inna. Innana au inna. Naam. Namba nne nasema adkhil inna ala aljumal alatiya, ingiza inna katika sentensi zifuatazo. Kwa hiyo hiyo inna inakutana na mubtada, ambapo mubtada kwenye sentensi ni dhamiri, huwa, hum, nahnu, hunna, anta. Kwa hiyo inna inaingia kwenye mubtada, tunaziunganisha hapa kama tulivyosoma hapo juu. Na moja sema huwa tajirun, yeye ni mfanyabiashara. Huwa tajirun, yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo itakuwa ni innahu tajirun. Innahu tajirun, kwa hakika yeye ni mfanyabiashara. Innahu tajirun, kwa hakika yeye ni mfanyabiashara. Namba mbili, ana talibun. Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Kwa innani talibun.
Innani talibun, kwa hakika mimi ni mwanafunzi. Au kusema inni talibun, mimi ni mwanafunzi. Namba tatu, hum min al-yabani, wao ni kutokea Japan. Hum min al-yaban, wao ni kutokea Japan. Kwa itakuwa ni innahum, innahum min al-yaban, kwa hakika wao ni kutokea Japan. Innahum. Namba nne, antum adhkiyau, ninyi ni warevu. Antum adhkiyau, adhkiyau ni wingi wa dhakiyun. Dhakiyun ni mmoja, kwa rajulun dhakiyun, mtu mwerevu. Rajulani dhakiyani, watu wawili warevu. Rijalun adhkiyau, watu wengi hao sasa, adhkiyau warevu. Kwa hiyo dhakiyun, dhakiyani, adhkiyau. Innakum adhkiyau, innakum adhkiyau, kwa hakika ninyi ni warevu. Innakum adhkiyau, hiyo ni positive compliment. Wakiwa ni kinyume chake utawaambia innakum kusala, ninyi ni wazembe. Innakum kusala, tutakuja kuona mbele insha Allah. Namba tano, hiya mutazawijatun, hiya mutazawijatun, yeye ni mwenye kuolewa. Mutazawijatun, aliyeolewa. Kwa hiyo ukiingiza inna hapo inakuwa innaha mutazawijatun, innaha mutazawijatun, kwa hakika yeye ni mwenye kuolewa. Mwanaume ni mutazawijun, kwa hiyo huwa mutazawijun wa hiya mutazawijatun, yeye mwanaume ni mwenye kuoa, mwanamke ni mwenye kuolewa. Nahnu muslimuna, nahnu muslimuna, sisi ni Waislamu. Innana muslimuna, kwa hakika sisi ni Waislamu. Innana muslimuna, kwa hakika sisi ni Waislamu. Au ukasema inna muslimuna, inna muslimuna, kwa hakika sisi ni Waislamu. Namba saba, antunna mujtahidatun, ninyi ni wenye kujitahidi, wanawake hao. Antunna mujtahidatun, ninyi ni wenye kujitahidi. Kwa inna kunna, inna kunna mujtahidatun, kwa hakika ninyi ni wenye kujitahidi. Inna kunna mujtahidatun, kwa hakika ninyi ni wenye kujitahidi. Namba nane, hunna muslimatun, hunna wao ni Waislamu. Hunna muslimatun, wao wanawake ni Waislamu. Kwa itakuwa ni innahunna muslimatun, kwa hakika wao ni Waislamu. Innahunna muslimatun, kwa hakika wao ni Waislamu. Namba tisa, anta rajulun ghaniyun, wewe ni mtu tajiri. Anta rajulun ghaniyun, wewe ni mtu tajiri. Kwa innaka rajulun ghaniyun, kwa hakika wewe ni mtu tajiri. Innaka rajulun ghaniyun. Nakumbuka wakati tunasoma kipengele hiki kwenye kopi ya kitabu changu, ilikuwa ni ustadhi aligusia kwamba hii ghaniyun ikiwa na ba badala ya nuni, ghabiyun ni mpumbavu, ghabiyun. Kwa hiyo ghaniyun ni tajiri, ghabiyun kwa ba ni mpumbavu, na ghaniyun ni mmoja, wawili ghaniyani, wengi ni aghniyau. Vile vile ghabiyun, ghabiyun ni mmoja, ghabiyani wawili, aghbiyau, hao ni wapumbavu wengi. Kwa hiyo utakuwa makini kwenye uandishi, usije ukaandika ghabiyun badala ya ghaniyun au kinyume chake. Innaka rajulun ghaniyun, kwa hakika wewe ni mtu tajiri. Anti dhakiyatun, namba 10 hiyo, wewe ni mwerevu. Mwambie mwanamke anti dhakiyatun, wewe ni mwerevu. Kwa innaki dhakiyatun, innaki dhakiyatun, kwa hakika wewe ni mwerevu. Innaki dhakiyatun. Swali namba 5, iqra al-amthilata al-atiya, soma mifano ifuatayo. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya. Ikiingia inna hapo, kama tulivyosema, inna inatia nasbu, inatia fatha kwenye mubtada na inatia dhamma kwenye khabar. Kwa ni innal mudarrisa kwa fatha, innal mudarrisa jadidun, innal mudarrisa jadidun, kwa hakika mwalimu ni mpya. Umetia msisitizo hapo, innal mudarrisa jadidun, kwa hakika mwalimu ni mpya. Namba 2, Fatimatu tabibatun, Fatima ni daktari. Fatimatu tabibatun, Fatima ni daktari. Kwa inna Fatimata tabibatun, kwa hakika Fatima ni daktari. Inna Fatimata tabibatun, kwa hakika Fatima ni daktari. Namba 3, Hamidun mutazawijun, Hamid ni mwenye kuoa.
Hamidun mutazawijun, Hamid mwenye kuoa. Ikiingia inna hapo inakuwa inna hamidan mutazawijun, kwa hakika Hamid ni mwenye kuoa. Inna hamidan mutazawijun, kwa hakika Hamid ni mwenye kuoa. Namba sita anasema adkhil inna ala aljumali alatiya, ingiza inna katika sentensi zifuatazo. Wadhbit awakhir alkalimat, na thibiti mwisho wa maneno. Kwa hiyo kama tulivyosema inna inatia fatha kwenye mubtada na inatia dhamma kwenye khabar. Namba moja sema ad-darsu sa'bun, somo ni gumu. Darsu sa'bun, somo ni gumu. Kwa inna ad-darsa sa'bun, inna ad-darsa sa'bun, kwa hakika somo ni gumu. Lakini ile jepesi kwa inna ad-darsa sahlun, inna ad-darsa sahlun, kwa hakika somo ni jepesi. Namba mbili, as-sayyaratu jamilatun, gari ni zuri. As-sayyaratu jamilatun, kwa inna sayyarata jamilatun, inna sayyarata jamilatun, kwa hakika gari ni zuri. Namba tatu, al-Qur'anu kitabullahi, al-Qur'anu kitabullahi. Al-Qur'anu mubtada, kitabu ni khabar na ni mudhaf, na Allah ni mudhaf ilayhi, ndio maana ina kasra hapo. Kitabullahi. Kwa inna al-Qur'ana kitabullahi, kwa hakika Qur'an ni kitabu cha Allah. Inna al-Qur'ana kitabullahi, kwa hakika Qur'an ni kitabu cha Allah. Namba nne, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah. Kiingia inna hapo kwa inna Muhammadan kwa fatha, inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Namba tano, Aminatu talibatun, Amina ni mwanafunzi. Aminatu talibatun. Kiingia inna hapo kwa inna Aminata talibatun, kwa hakika Amina ni mwanafunzi. Inna Aminata talibatun, kwa hakika Amina ni mwanafunzi. Namba sita, al-lughatu al-arabiyyatu sahlatun, al-lughatu al-arabiyyatu sahlatun, lugha ya Kiarabu ni nyepesi. Lugha ya Kiarabu ni nyepesi. Kwa inna al-lughata al-arabiyyata sahlatun, kwa hakika lugha ya Kiarabu ni nyepesi. Inna al-lughata al-arabiyya, kwa al-lugha ni mubtada, al-lughatu ni mubtada, al-arabiyyatu inakuwa ni sifa hiyo. Al-lughatu al-arabiyyatu sifa hiyo, sahlatun ndio khabar. Kwa hiyo ikiingia inna, inna al-lughata al-arabiyyata zote zinafuata kwa sababu hii ni sifa na sifa inamfuata yule mwenye kusifiwa. Alafu sahlatun ni khabar inakuwa na dhamma. Inna al-lughata al-arabiyyata sahlatun. Namba saba, hadhihi saatu ghaliyatun, hii saa ni ghali na bei ya juu. Hadhihi saatu ghaliyatun, hii saa ni ghali ina bei ya juu. Kwa itakuwa inna hadhihi saata, inna inatia fatha kwa vile hadhihi haibadiliki, lakini as-saa hii ni badal, na tulisema badal inafuata hukumu ya ile ismu ishara. Kwa hadhihi saatu ghaliyatun, hii as-saatu ni badal ya hadhihi, ni kitu kimoja. Kwa ikiingia inna zote inabidi ziwe na fatha, ila kwa vile hadhihi haibadiliki na as-saa inabadilika, basi as-saatu itakubali fatha na hadhihi itabaki vile vile. Kwa inna hadhihi saata ghaliyatun, hakika hii saa ni ya bei ya juu. Bilalun ghaniyun, Bilal ni tajiri. Bilalun ghaniyun, Bilal ni tajiri. Kwa inna Bilalan ghaniyun, kwa hakika Bilal ni tajiri. Inna Bilalan ghaniyun, kwa hakika Bilali ni tajiri. Namba tisa, almudiru fil fasli, almudiru fil fasli, mudiri yuko darasani. Mudiri yuko darasani. Almudiru fil fasli. Kiingia inna hapo inakuwa inna almudira, kwa hakika mudiri. Inna almudira, kwa hakika mudiri, fil fasli, yuko darasani. Inna almudira fil fasli. Namba 10, almau baridun, maji ni ya baridi. Almau baridun, maji ni ya baridi. Kwa hiyo ikiingia inna itakuwa inna almaa baridun, kwa hakika maji ni ya baridi. Inna almaa baridun, kwa hakika maji ni ya baridi. Kisha kaandika chini hapo as-sayyaratu jamilatun, gari ni zuri. As-sayyaratu jamilatun, gari ni zuri. Akasema al-mubtada na khabar. As-sayyaratu mubtada na al-jamilatu ni khabar. Kisha akaingiza inna mbele, inna sayyarata jamilatun. Inna sayyarata, sayyarata sasa ina fatha, inakuwa ni ismu inna, na ismu inna inakuwa na fatha kama unavyoona hapo.
Na jamilatun inakuwa ni khabaru inna. Khabaru inna ina dhamma kama unavyoona hapo. Kwa hiyo inna sayyarata jamilatun, kwa hakika gari nzuri. Kwa hiyo as-sayyara ni ismu inna na jamilatun ni khabaru inna. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kisha anaendelea shekhe, swali namba 7, taamal almithalaini, zingatia mifano miwili. Thumma kawwin jumalan, kisha unda sentensi mithlahuma, mfano hiyo mifano miwili, min alkalimati alatiya, kutokana na maneno yafuatayo. Almithalu alawwal, amin alhindi anta am min Pakistana? Amin alhindi anta am min Pakistana? Je, ni kutokea India wewe au ni kutokea Pakistan? Almithalu thani, mfano wa pili, atabibun anta am muhandisun? Je, ni daktari wewe au ni mhandisi, engineer? Kwa haya ni maswali ambayo nataka uulize vitu viwili, lakini unaanza na alif, hamzatul istifham, hamza hiyo kuulizia. Amin almadrasati anta am min albayt? Je, ni kutokea shule wewe au umetokea nyumbani? Kwa hiyo kutokana na maneno ambayo atatupatia hapa kwenye sentensi zifuatazo, inabidi tuunde mifano, tuunde sentensi katika muundo huo. Naanza na hamzatul istifham, alafu katikati ya sentensi kule kunakuwa na neno am, au kwa maana ya au. Kwa namba moja kuna anta mujtahidun na kaslanu, maneno matatu hayo. Unataka kumuuliza mtu hapa sasa, wewe ni mwenye kujitahidi au ni mvivu? Utasema hivi, amujtahidun anta am kaslanu? Je, ni mwenye kujitahidi wewe au ni mvivu? Amujtahidun anta am kaslanu? Je, ni mwenye kujitahidi wewe au ni mvivu? Kwa sababu unaweza kuuliza kwa usulubu wa kawaida, ukasema tu anta mujtahidun au kaslan, wewe ni mwenye kujitahidi au ni mvivu? Unaweza kuuliza hivi, lakini kuna usulubu huu ambao unatumika pia. Amujtahidun anta am kaslan. Kwa kutumia usulubu huu utatumia neno am. Ule usulubu wa kawaida utatumia au. Anta mujtahidun au kaslan, au kutumia usulubu huu mujtahidun anta am kaslan. Kwa hiyo inahitaji kufanya kazi ili uweze kuzoea namna hizi mbili za kuuliza. Namba mbili, hiya aswinu al-yaban. Nataka uulize sasa. Kwa utasema amina swini hiya am min al-yaban? Amina swini hiya am min al-yaban, ni kutokea China yeye au ni kutokea Japan? Amina swini hiya am min al-yabani, je, ni kutokea China yeye au ni kutokea Japan? Namba tatu, kuna anti tabibatun na mumarridatun. Anti tabibatun na mumarridatun. Nataka muulize sasa mtu hapo, ni daktari au ni nesi? Utamwambia atabibatun anti am mumarridatun? Atabibatun anti am mumarridatun, ni daktari wewe au ni muuguzi? Atabibatun anti am mumarridatun, ni daktari wewe au ni muuguzi? Namba nne, kuna hum nasara na yahudun. Nasara ni manaswara, maana wa Kristo. Akiwa mmoja anakuwa nasraniyun. Nasraniyun ni naswara mmoja, wakiwa wengi inakuwa ni naswara kama hapo alivyoandika Sheikh. Na yahudu ni wayahudi wengi, akiwa mmoja anakuwa ni yahudiyun. Yahudiyun ni mmoja, yahudun ni wengi. Kuna sema anaswarahum am yahudun, je, ni wanaswara wao au ni mayahudi? Anaswarahum am yahudun, je, ni manaswara wao au ni mayahudi? Namba tano, kuna hadha, kuna masjidun na kuna madrasatun. Kwa hiyo mkutana na jengo hauelewi ni msikiti au ni shule hii, nitakuulize. Kwa utasema amasjidun hadha am madrasatun, ni msikiti huu au shule? Amasjidun hadha am madrasatun, ni msikiti huu au ni shule? Naam. Namba sita, kuna hadhihi, kisha sayaratul mudiri, kisha sayaratul mudarrisi. Nataka uulize. Utasema asayaratul mudiri hadhihi am sayaratul mudarrisi, je, ni gari ya mudiri hii au ni gari ya mwalimu? Asayaratul mudiri hadhihi am sayaratul mudarrisi, je, ni gari ya mudiri hii au ni gari ya mwalimu? Naam. Kwa sayaratu hapo ni mudhaf na almudiri ni mudhafun ilayhi. Vile vile sayaratul mudarrisi, sayaratu ni mudhaf, almudarrisi ni mudhafun ilayhi. Namba saba, Anta mutazawijun na azabun. Azabun ni yule ambaye hajaoa. Unataka kumuuliza mtu wewe umeoa au bado ni bachelor? Kwa utasema amutazawijun anta am azabun, je, wewe ni mwenye kuoa au ni bachelor? Amutazawijun anta am azabun, je, wewe ni mwenye kuoa au ni bachelor? Naam. Namba 8, hunna afu khalatuka kisha ammatuka. Unataka kuuliza hapa, hawa ni washangazi au ni mama wadogo au mama wakubwa? Nataka uulize. Kwa utasema akhalatuka hunna am ammatuka, je, ni makhalati zako hao, kwa maana ni mama zako wakubwa au mama zako wadogo, au ni mashangazi zako? Khalatun ni wingi wa khalatun. Khalatun ni dada wa mama, kwa aidha ni mama mdogo au mama mkubwa. Na ammatun ni dada wa baba, kwa ni shangazi huyo. Ammatun ni shangazi, wakiwa wengi inakuwa ni ammatun. Ammatun hiyo ni jamu almuannath salim, wengi wa kike ule ambao wanaongeza alif na ta. Na hii khalatun vile vile, akiwa mmoja ni khalatun, kwa wengi ni khalatun, kama hapa khalatu, kama yake ni wengi hao. Kwa akhalatuka hunna ama ammatuka, je, ni makhalati zako hao au ni shangazi zako? Naam. Namba 9, huwa afu na Pakistanu na Iranu. Iran ni ile nchi Iran. Kwa unaweza kumuuliza huyu mtu anatokea Pakistan au Iran? Kwa utasema amin Pakistan huwa am min Irana, amin Pakistan huwa am min Irana, je, ni kutokea Pakistan yeye au kutokea Iran? Kwa Pakistan na Iran zote ni mamnuu min asarfi, kwa hiyo zitakuwa na fatha zitakapotanguliwa na herufi ya kutia kasra kama min. Min Pakistan huwa am min Irana. Naam. Namba 10, na baituka qaribun afu na baidun. Baituka qaribun afu na baid. Kunasema aqaribun baituka am baidun, je, ipo karibu nyumba yako au iko mbali? Aqaribun baituka am baidun, je, iko karibu nyumba yako au iko mbali? Utajibu hapo baiti baidun, nyumba yangu iko mbali. Namba 8, taamali al-amthilata al-atiya lidhu, zingatia mifano ifuatayo ya neno dhu. Dhu kama tulivyosema ni neno kwa maana ya mwenye, na likija linakuwa ni mudhafu na neno la mbele linakuwa ni mudhafu ilayhi, na linabadilika kulingana na mwanaume, mwanamke na umoja na wingi. Kwa mwanaume inakuwa ni dhu, kwa mwanamke inakuwa ni dhatu, dhatu kwa mwanamke. Kwa wanaume wengi inakuwa ni dhau, dhau. Kwa wanawake wengi inakuwa ni dhawatu, kama tutakavyoona kwenye mifano. Anasema mudiruna dhu qamatin tawilatin, mudiri wetu, mwenyekiti wetu ni mwenye kimo kirefu. Qamatun ni kimo, height. Mudiruna dhu qamatin tawilatin, mudiri wetu ni mwenye kimo kirefu. Kwa hiyo kama na rafiki yako mfupi unaweza kumtania, sema sadiqi hadha dhu qamatin qasiratin, huyu rafiki yangu huyu ni mwenye kimo kifupi. Namba 2, hadha daftaru dhu waraqin musattarin, daftari hili ni lenye karatasi zilizopigiwa mistari. Hadha daftaru, hili daftari, dhu waraqin musattarin, ni lenye daftari zilizopigwa mistari. Kwa hiyo dhu ni mudhafu, waraqin ni mudhafu ilayhi, na musattarin ni sifa, ni naat, ndio maana nayo ina kasra vile vile, kama vile kwenye sentensi ya kwanza tawilatin ni sifa ya qama, qamatin tawilatin. Naam. Namba 3, Ahmadu talibun dhu ilmin wa khuluqin, Ahmad ni mwanafunzi mwenye elimu na tabia nzuri. Ahmadu talibun dhu ilmin wa khuluqin, Ahmad ni mwanafunzi mwenye elimu na tabia nzuri. Namba 4, hadha alqamisu dhu kummin qasirin, hii kanzu ni yenye mikono mifupi. Kum ni hii mikono, kwa mikono ya kanzu, mikono ya shati. Hadha alqamisu dhu kummin qasirin, hii kanzu yenye mikono mifupi. Wa dhaka, na ile kule, dhu kummin tawilin, yenye mikono mirefu. Wa dhaka dhu kummin tawilin, na ile kule yenye mikono mirefu. Namba 5, almasjidu alladhi fi hajjina, msikiti ambao uko mtaani kwetu. Dhu manaratin wahidatin, Ni wenye manara, ni ule nguzo, ile post. Dhu manaratin wahida ni wenye nguzo moja. Kwa manara ni ile post, nguzo. Almasjidu alladhi fi hayyina, msikiti ambao uko mtaani kwetu. Hayyu ni mtaa. Almasjidu alladhi fi hayyina, msikiti ambao uko mtaani kwetu. Dhu manaratin wahidatin, ni wenye nguzo moja. Kwa dhu ni mudhafun na manaratin ni mudhafun ilayhi na wahidatin ni sifa. Namba 9, iqra al-amthilata, soma mifano. Thumma hawil aljumlata alatiyata mithlaha, kisha badilisha sentensi zifuatazo mfano wake. Kwa ni mifano ya dhu, dhatu na dhawu na dhawatu. Sema hadha talibu dhu khuluqin, huyu mwanafunzi mwenye tabia nzuri. Hadha talibu dhu khuluqin, huyu mwanafunzi ni mwenye tabia nzuri. Huku mbele kwenye ba anasema haulai tullabu, hawa wanafunzi, dhawu khuluqin, ni wenye tabia nzuri. Kwa wengi na ni dhawu khuluqin, ni wenye tabia nzuri. Namba mbili anasema hadhihi talibatu dhatu khuluqin, huyu mwanafunzi wa kike huyo, dhatu khuluqin, ni mwenye tabia nzuri. Hadhihi talibatu dhatu khuluqin, huyu mwanafunzi ni mwenye tabia nzuri. Nasema haulai talibatu dhawatu khuluqin, hawa wanafunzi ni wenye tabia nzuri. Haulai talibatu dhawatu khuluqin, hawa wanafunzi ni wenye tabia nzuri. Kisha swali ametoa hadha ar-rajulu dhu malin kathirin, huyu mtu mwenye mali nyingi. Hadha ar-rajulu dhu malin kathirin, huyu mtu ni mwenye mali nyingi. Kwa mwanamke sasa itakuwa ni hadhihi almar'atu dhatu malin kathirin, hadhihi almar'atu dhatu malin kathirin, huyu mwanamke ni mwenye mali nyingi. Hadhihi almar'atu dhatu malin kathirin. Tukienda kwenye wingi inakuwa ni haula irrijalu, hawa wanaume wengi. Sasa haula irrijalu dhawu malin kathirin, hawa wanaume ni wenye mali nyingi, au hawa watu ni wenye mali nyingi. Haula irrijalu dhawu malin kathirin. Kwa wanawake inakuwa ni haula nisau dhawatu malin kathirin, hawa wanawake ni wenye mali nyingi. Haula nisau dhawatu malin kathirin, hawa wanawake ni wenye mali nyingi. Na mifano mingine pia tafanya mazoezi inshallah baada ya kuisha kwa somo. Namba 10, adkhil la'alla ala aljumal alatiya, ingiza la'alla katika sentensi zifuatazo. Ilman, hali ya kujua, bi anna la'alla, ya kuwa la'alla min akhawati inna, ni katika ndugu zake inna. Na tulisema kule inna inatia fatha kwenye mubtada na inatia dhamma kwenye khabar. Kwa hiyo la'alla inafanya kazi hiyo hiyo, inafanya kazi hiyo hiyo, inaingia kwenye mubtada na khabar. Aidha mubtada iwe ni jina la wazi au iwe ni dhamiri, kama tulivyoona kwenye inna Muhammadun jalisun, inna Muhammadan jalisun, huwa jalisun wa innahu jalisun. Vile vile la'alla inaingia kwenye jina la wazi na kwenye dhamiri. Na moja sema huwa bi khairin, huwa bi khairin, yeye iko ni wa khairi, iko vizuri manake. Kwa la'allahu bi khairin, la'allahu bi khairin, huenda yeye ni wa khairi, ni mzima. Namba mbili, hum bi khairin, wao ni wa khairi. Hum bi khairin, wao ni wa khairi. Ilikuwa ni la'allahum, la'allahum bi khairin, huenda wao ni wa khairi, huenda wao ni wazima. Namba tatu, hiya bi khairin, yeye ni wa khairi. Hiya mwanamke huyo, hiya bi khairin, huenda yeye ni wa khairi. Ikiingia la'alla ni la'allaha, la'allaha bi khairin, huenda yeye ni wa khairi. La'allaha bi khairin, huenda yeye ni wa khairi. Namba nne, hunna bi khairin, hunna bi khairin, wao wanawake wengi, wao ni wa khairi. Hunna bi khairin, wao ni wa khairi. Kwa ni la'allahunna, la'allahunna bi khairin, huenda wao ni wa khairi. La'allahunna bi khairin, huenda wao ni wa khairi. Anta bi khairin, wewe ni wa khairi. Anta bi khairin, wewe ni wa khairi. Kwa ni la'allaka bi khairin, huenda wewe ni wa khairi.
La'allaka bikhairin, huenda wewe ni wakheri. Namba sita, antum bikhairin, ninyi ni wakheri. Antum bikhairin, ninyi ni wakheri. La'allakum bikhairin, la'allakum bikhairin, huenda ninyi ni wakheri. La'allakum bikhairin, huenda ninyi ni wakheri. Namba saba anasema anti bikhairin, wewe ni wakheri. Mwanamke huyu, anti bikhairin, wewe ni wakheri. Kwa ni la'allaki bikhairin, huenda wewe ni wakheri, huenda wewe ni mzima. La'allaki bikhairin, huenda wewe ni wakheri. Namba nane, antunna bikhairin, antunna bikhairin, ninyi ni wakheri. Wanawake hao, antunna, ninyi ni wakheri. Kwa ni la'allakunna bikhairin, la'allakunna bikhairin, huenda ninyi ni wakheri. Namba tisa, ana najihun, mimi ni mwenye kufaulu. Najihun, mwenye kufaulu. Ana najihun, mimi ni mwenye kufaulu. Kwa ni la'alli, la'alli bikhairin, huenda mimi, la'alli najihun, huenda mimi mwenye kufaulu. La'alli bikhair, la'alli najihun, huenda mimi ni mwenye kufaulu. Hii ni mtu ambaye hakuwa akisoma, ana matarajio. La'alli najihun, huenda mimi nikafaulu. Huenda mimi ni mwenye kufaulu. Namba 10, nahnu najihuna, sisi ni wenye kufaulu. Nahnu najihuna, sisi ni wenye kufaulu. La'allana najihun, huenda sisi ni wenye kufaulu. Huenda sisi ni wenye kufaulu, maana hatujui, hatukuwa tukisoma. Namba 11, almudiru fi ghurfatihi, mudiri yuko chumbani kwake. Almudiru fi ghurfatihi, mudiri yuko chumbani kwake, mwenyekiti huyo au mkurugenzi. Kwa almudiru fi ghurfatihi, la'alla almudira, la'alla almudira kwa fatha, kwa sababu natia fatha kwenye mubtada. La'alla almudira fi ghurfatihi, huenda mudiri yuko chumbani kwake. La'alla almudira fi ghurfatihi, huenda mudiri yuko chumbani kwake. Namba 12, al-ikhtibaru sahlun, mtihani ni mwepesi. Al-ikhtibaru sahlun, mtihani ni mwepesi. Itakuwa la'alla al-ikhtibara, la'alla al-ikhtibara sahlun, huenda mtihani ni mwepesi. La'alla al-ikhtibara sahlun, huenda mtihani ni mwepesi. Tarajia mtihani mwepesi. Namba 11, iqra al-mithalain, soma mifano miwili. Thumma akmil al-jumla al-atiya, kisha kamilisha sentensi zifuatazo. Biwad'i ghalin, kwa kuweka neno ghalin au ghaliyatun au ghaliya. Kwa ghalin kwa vitu vya kiume na ghaliyatun kwa vitu vya kike. Fil amakin al-khaliyati, katika sehemu zilizo wazi. Kwa sehemu ya kiume tutaweka ghalin, sehemu ya kike tutaweka ghaliyatun. Hadha alqalamu ghalin, ametoa sentensi hapo. Hadha alqalamu ghalin, kalamu hii ni ghali. Akaandika asluhu, asili yake ni ghaliyun, hiyo ndio asili yake, lakini hiyo ya haitamkwi, haiandikwi, kunaishia tu ghalin kwa kasra mbili. Hadha alqalamu ghalin. Kisha baa akisema hadhihi saatu ghaliyatun, hii saa ni ghali. Hadhihi saatu ghaliyatun, hii saa ni ghali. Kwa ghaliyatun ya kike na ghalin ya kiume. Sentensi ametoa hapo namba moja, anasema alkutubu alarabiyatu ghaliyatun fi baladina, vitabu vya Kiarabu ni ghaliyatun, ni bei ghali katika mji wetu. Alkutubu alarabiyatu, vitabu vingi kwa ni vya kike. Alkutubu alarabiyatu ghaliyatun fi baladina, ni bei ya juu katika mji wetu. Hadha alkitabu rakhisun, kitabu hiki ni bei rahisi. Wa dhaka ghalin, kile ni bei ghali, bei ya juu. Hadha alkitabu rakhisun, kitabu hiki ni kwa bei rahisi. Wa dhaka ghali, kile ni bei ghali. Namba tatu, hadha almu'jamu bi 100 riyalin, hii kamusi ni kwa riali 100. Hadha almu'jamu bi 100 riyalin, hii kamusi ni kwa riali 100. Kwa huwa rakhisun, huwa rakhisun, au waweza kusema huwa ghalin. Sema hii kamusi ni ghali, huwa ghalin ni ghali. Sifahamu hizi bei rial, sijajua riali 100 ni ghali au ni rahisi, lakini kama ni ghali sema huwa ghali, hiyo kamusi ni ghali. Kama ni rahisi sema huwa rakhisun, ni bei rahisi. Namba nne, hadhihi alhaqibatu, huu mkoba au hili begi, ghaliyatun, ni ghali, bei ya juu. Hadhihi alhaqibatu ghaliyatun, hili begi ni la bei ya juu.
Namba 12, iqra almithalaini, soma mifano miwili. Thumma qra aljumal alatiya, kisha soma sentensi zifuatazo. Baada dhalika, baada ya hilo, uktubha maa kitabati aladadi, andika sentensi hizo pamoja na kuandika idadi alwaridati zilizokuja fiha bilhurufi, zilizokuja katika sentensi hizo kwa herufi. Nataka usome hizo namba kisha uandike sasa kwa herufi. Mfano hapa ametupa namba 100 na 1000, anasema mi'atu rajulin, mi'atu mra'atin. Tulisema kwa 100 na 1000 hizi idadi mbili zenyewe hazibadiliki kwa mwanamke na mwanaume, inakuwa vile vile mi'atu na alfu. Kisha neno la mbele hiyo idadi sasa inakuwa ni jina la umoja na inakuwa ni mudhafun ilayhi. Kwa hiyo mi'atu rajulin, rajulin ni mmoja, mi'atu rajulin, mi'atu ni mudhaf na rajulin ni mudhafun ilayhi. Au kwa wanawake mi'atu mra'atin, wanawake 100, mi'atu mra'atin, mi'atu rajulin, mi'atu mra'atin, hivyo hivyo. Mi'atu talibin, wanafunzi 100, mi'atu talibatin, wanafunzi 100 wa kike. Alfu rajulin, wanaume 100, alfu mra'atin, wanawake 100. Alfu talibin, wanafunzi 100, alfu talibatin, wanafunzi wa kike 100. Alfu mudarrisin, walimu 100, walimu alfu na alfu mudarrisatin, walimu wa kike alfu vile vile. Namba moja anasema hadha tilfazu bi alfi riyalin, hii TV hii ni kwa riyal 1000. Hadha tilfazu bi alfi, wa alfi itakuwa na kasra kwa sababu ya hiyo ba, bi alfi riyalin. Kama mtu ana daftari basi aandike, inakuwa ni bora zaidi, anafanya mazoezi ya kuandika. Namba mbili, indi alfu dolarin, nina mimi dola 1000. Indi alfu dolarin, nina mimi dola 1000. Dolarin, dolari ni dola, wa alfu dolarin, dola 1000. Namba tatu, fi hadha alkitabi, katika hiki kitabu, mi'atu safhatin, kuna kurasa 100. Mi'atu safhatin, kurasa 100. Fi hadha alkitabi, katika hiki kitabu, mi'atu safhatin, kuna kurasa 100. Namba nne, bikam hadhihi alhaqibatu, ni kwa kiasi gani huu mkoba au hili begi, kwa maana ni shilingi ngapi hili begi? Hiya bi mi'ati riyalin, hilo begi ni kwa riyal 100. Hiya bi mi'ati riyalin, hilo begi ni kwa riyal 100. Namba tano, fi hadhihi alkulliyati, katika hii kulliya. Kulliya ni faculty, yani kile kitengo katika either vyuo, katika marakiz. Fi hadhihi alkulliyati, katika hiki kitengo au katika hiki kitivo, mi'atu talibin, kuna wanafunzi 100. Mi'atu talibin, wanafunzi 100. Min Pakistan, kutokea Pakistan. Wa mi'atu talibin min Indonesia, na wanafunzi 100 kutokea Indonesia. Fi hadhihi alkulliyati, katika hiki kitengo, katika hii faculty, mi'atu talibin, wanafunzi 100 wa kiume hao, min Pakistan, kutokea Pakistan. Wa mi'atu talibin min Indonesia, na wanafunzi 100 vile vile wa kiume kutokea Indonesia. Namba 13 ametoa swali, anasema kawin jumalan, unda sentensi, musta'milan alkalimat alatiya, kwa kutumia maneno yafuatayo. Kwa hiyo sasa itakuwa ni zoezi kwenu nyinyi. Utaunda sentensi kisha utatuma hapa sauti ukiwa unazungumza haya maneno. Dhakiyun, mwerevu; mi'atun, mia; mutazawijun, mwenye kuoa; azabun, ambaye hajaoa, bachelor; khuluqun, tabia, na hutumika mara nyingi tabia nzuri; dolarun ni dola; ghalin, iliyo ghali, ni bei ya juu. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Dhakiyun, dhakiyun ni mwerevu, wingi wake ni adhkiyau, adhkiyau. Mbele anasema ghabiyun, ghabiyun ni mpumbavu, na wingi wake ni aghbiyau, wapumbavu, aghbiyau. Khuluqun, tabia, tabia nzuri. Wingi wake akhlaqun, akhlaqun, tabia nzuri. Mi'atun ni mia, alfun ni elfu, rubiyatun ni rupia, pesa hiyo ya India. Jamuha, wingi wake rubiyatun, rubiyatun. Mutazawijun, mwenye kuoa wa kiume, wa kike ni mutazawijatun. Azabun, ambaye hajaoa, wingi wake ni azab, azabun. Yahudiyun, huyu ni Myahudi, yahudiyun, Myahudi, wingi wake ni yahudun, yahudun. Mujamun ni kamusi, mujamun kamusi, wingi wake maajimu, wingi wake ni maajimu. Dularun ni dola, dularun ni dola.
Wingi wake ni dularatun, dularatun, dola. Safhatun ni ukurasa, safhatun ukurasa, wingi wake safahatun, kurasa nyingi hizo, safahatun kurasa nyingi. Najihun mwenye kufaulu, najihun mwenye kufaulu, wingi wake najihuna, najihuna wenye kufaulu. Ghalin iliyo ghali, yenye bei ya juu. Kisha kummun, kummun ni mikono hii ya nguo, idha kanzu, shati. Wingi wake ni jamu yake ni akmamun, akmamun ni wingi wa kummun. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.